The Viral ya Gavo TV ndo unaoitazama muda huu. Ni Jumanne ya tarehe 18 mwezi wa pili 2025. I hope you're all good. It's your favorite girl Nancy. Thank you for keeping up with the viral. So on to the first section, Inside the Borders. Mwanamuziki wa Bongo Flava Maua Sama amepost Insta story yake maneno anayosema, "E Mungu, kama unanisikia, hili gari la harusi lisinipite." Ni kidesign fulani hivi tokea mwaka 2025 uanze, naweza nikasema ni mwaka off the market. Wasanii mbalimbali wanaoa, wengine wanaolewa, wengine wako engaged, wengine wapo kwenye process za ndoa. Tunamuona Hamisa, Jacinta Makwabe, Jux, Selena Gomez na wengine kibao. Ni kama Maua Sama anatamani kikombe kisimpite bana ya. Je, na wewe huu mwaka utakuwa off the market au tusubiri 2026? Moving on to the next story, Diamond Platnumz ametajwa kuwa miongoni mwa wasanii ambao wataperform kwenye Trace Awards zitakazofanyika kisiwa cha Zanzibar tarehe 26 ya mwezi huu. Wasanii wengine watakao perform live ni kama Rema na Joe Duet Live. On to the next, Ommy Dimpoz amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram muonekano wa tuzo za Tanzania Comedy Awards itakayofanyika tarehe 22 ya mwezi huu. Binafsi tuzo kwangu zimekaa kinyamwe sana, ni ubunifu mkali, emoji with the star, that's amazing. Yeah, so mtazamo wako muonekano wa tuzo hizo ikoje? Drop your comments hapo kwenye comment section, wadau tutaishi nayo. On to the next section ya Across the Borders, album mpya ya rapper Drake ya Party Next Door imeondolewa Spotify, which sio kitu cha kawaida kutokea. Fans wa Drake wanapata shida sana kuipata album hiyo kwenye Spotify. Mmoja wa mashabiki amesema amesearch album ya Kendrick Lamar GNX ipo kwenye Spotify, lakini akisearch ya Drake Party Next Door inaonyesha haipo, which imezua maswali mengi sana kwa mashabiki. Je, unadhani shida ni nini? Kwa sababu sio kitu cha kawaida kutokea kwenye Spotify. Moving on, mwigizaji kutoka Korea Kusini Kim Sae-ron amekutwa na rafiki yake amefariki dunia kwenye apartment yake huko jijini Seoul, na chanzo cha kifo chake kinasemekana ni msongo wa mawazo. Ikumbukwe mwaka 2022 alisababisha ajali iliyopelekea kuharibu mali za umma na kulipa faini ya won milioni 20 ambayo kwa pesa ya Kitanzania ni takriban milioni 35. Na chanzo ya ajali hiyo ilikuwa ni matumizi ya dawa ya kilevi. Tokea ajali hiyo itokee, mwigizaji huyo hakuwa mentally okay. Dunia itamkumbuka kwa ukali wake wa kuigiza series mbalimbali kama High School Love On na Bloodhood. We send love to her family, friends and fans. May her soul rest in peace. That's all we have for you today kwenye The Viral. Usisahau kutufollow kwenye social media platform zote za Gavo Media. Pia usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye YouTube channel yetu ya Gavo TV. It's your favorite girl Nancy. Thank you for watching The Viral.
Gavo Media, pamoja hatua kwa hatua.